Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, mtazamaji wa HB TV, leo tumebahatika kukutana na mama, dada, anti. Unaweza kumuita kwa jina lolote lile ambalo wewe unatamani kumuita kwa sababu ya jinsi ambavyo umri wake unamruhusu. Kikubwa zaidi tunatamani tusikie namna ambavyo hali halisi inajitokeza kwa upande wake mpaka inafikia hatua anakabidhiwa mtoto, lakini pia tungetamani tufahamu historia yake na ukaribu wake pia pamoja na mtoto husika. Dada, pole sana na msiba.
Asante.
Hebu unaweza kujitambulisha kidogo watu wakufahamu wewe ni nani, unaitwa nani pia, lakini pia una nafasi gani kwenye hii jamii hapa?
Okay, naitwa Isabella, ni mama yake mdogo Ana. Marehemu mama yake ni dada yangu. Yeah.
Ni dadako kabisa, labda alianza kuzaliwa yeye halafu kafuatia wewe?
Yeah, ni mtoto wa sita katika familia ya watoto 11 ya mzee Raymond Limo.
Na tokea umeanza kuwa naye, kutokea kipindi ambapo ameanza kuingia kwenye mahusiano mpaka anapatikana mtoto, inaweza ikawa ni kwa muda wa kipindi gani mpaka sasa hivi?
Mtoto yupi Ana? Ana ni wa 2003 na wadogo zake hapo. Kuna mmoja it's around 11 years, kuna mwingine tuseme ni miaka 7 na kuna mwingine mwaka mmoja kama na miezi miwili mitatu. Yeah.
Okay, sawa. Na hebu tuambie, umeniambia kwamba wewe umekuwa ndo mtu ambaye umekabidhiwa swala la kukaa na mtoto, utaratibu mzima mpaka hilo tukio linajitokeza ilikuwaje?
Oh, baada ya kumfikisha Ana hapa nipewa jukumu la kumleta Ana. Baada ya kufanikiwa kumfikisha nyumbani salama, kulikuwa kuna ibada. Baada ya ibada akapelekwa makaburini kwa ajili ya kuweka mataji kwa ndugu zake. Baada ya hapo jioni tukaa kikao cha familia. Ndipo Ana alipoulizwa utataka kwenda kuishi na nani, akanichagua mimi.
Umesema kwamba baada ya kumfikisha Ana hapa, unamaanisha kwamba Ana alikuwa sehemu gani na ulimtoa wapi pia?
Alikuwa shuleni anafanya mitihani yake ya form 4. Wakati msiba unatokea, msiba tulipata taarifa Jumatatu, ambapo Ana Jumatatu iliyokuwa inafuata alikuwa anaanza mitihani. Kwa hiyo hatukumwambia jambo lolote. Aliendelea na mitihani yake mpaka alipomaliza juzi na jana tukamchukua. Ndio.
Na utaratibu mpaka anafika hapa nyumbani ilikuwaje?
Mkuu wa shule ile St. Teresa wakalikuta alitusupport sana. Kwa tulikuwa tunawasiliana naye kwa karibu mno. Akawa tayari ameshamtengenezea Ana mazingira kwamba utafuatwa na mama yako mdogo. Na sisi ili sasa tumpe courage, tulifika pale tukamfanyia sherehe kidogo ambayo ilimfanya akawa na amani na tukaanza safari. Japo njiani tulipata breakdown nyingi, lakini finally tulifika nyumbani salama. Yeah.
Na kwa upande wako wewe na Ana, historia yako na ukaribu wake wewe na yeye mpaka inafikia hatua unasema mama mdogo nikikaa naye mimi nitakuwa na amani, ikoje?
Na nishawahi kuishi kwenye hii familia japo sio sana, wakati nasoma chuo nishawahi kuishi nao kwa muda mfupi mfupi tu, japo ni kama 2 years, lakini sidhani lakini kama hiyo, kwa sababu ni mwaka 2009, 2010, na zaidi ya kuja tu labda napita nasalimia basi. Sidhani kama inaweza ikawa ni sababu, sijui au naamini, ila mimi ninachoamini naamini ni Mungu. Ameona akinipa hili nitaliweza, na naomba mniombee ili nilifanikishe.
Na kipindi hicho ambapo ulikuwa unasoma chuo, ulikuwa unasoma chuo gani?
Nasoma TPSC.
Ambacho kiko wapi?
Kiko Magogoni. Yeah.
Dar es Salaam hapa hapa. Labda huenda ilishawahi kutokea ukawa unakuja unakaa na yeye kipindi ambapo ulikuwa bado mwanafunzi, ambalo linaweza kuwa sababu la yeye kukufanya akuzoee zaidi.
Sidhani kama hiyo ni sababu, Sababu kipindi hiyo alikuwa yuko na wazazi wake na wadogo zake. Sidhani kama inaweza ikawa ni sababu. Naamini tu labda ni Mungu. Na ndio ninachokiamini. Yeah.
Na kipindi ambapo mlikuwa mmekaa kwenye kikao, utaratibu ulikuwaje mpaka ukaja ukachaguliwa wewe kama mtu ambaye, I mean mpaka Anna akaja akachagua akasema mimi nahitaji nikae na huyu? Utaratibu kwanza ulikuwaje mpaka akaulizwa?
Tulikuwa tuna ajenda. Ajenda mojawapo ilikuwa nani ataishi na Anna, nani atamlea Anna. Hiyo ni ajenda mojawapo. Kwa hiyo tulipofikia hiyo ajenda, ndo baada ya ushauri kutoka kwa watu watatu, wanne, watano kwenye kikao, mwishoni Anna naye akapewa nafasi. Yeah.
Na kwa upande wako mazingira yakoje sasa na kuja ukaa na Anna? Nadhani ndo atakuwa mtoto mkubwa kwako.
Ndio, atakuwa mtoto mkubwa kwa sababu mtoto wangu mimi ana miezi 10. Kwa hiyo Anna atakuwa ni binti yangu mkubwa. Yeah.
Nakumbuka jana kwenye mitandao ya kijamii tumeona watu maarufu sana wamejitolea kumlea Anna, akiwemo kuna dada anaitwa Zamaradi Mketema, lakini pia nimeona kwenye mitandao hiyo hiyo ya kijamii watu wengi walikuwa wanazungumza mambo mengi. Kwa upande huo hilo swala lilipowakilishwa hapa mlilichukuliaje?
Kwanza tulimshukuru Mungu kwa sababu tulijua kumbe hatuko peke yetu. Kuna watu wengi wameguswa na hili jambo zito na wako upande wetu. Ila kwa vile kikao kilishakaliwa na familia tuko wengi na nimeshachaguliwa mimi, tukaona nitaishi naye mimi, lakini wale wengine wote tutaendelea kusaidiana katika kumlea. Sawa, mimi nitakuwa mama, baba nitakuwa mama, kuna baba na mume, lakini bado ndugu, jamaa na marafiki, sababu mtoto huyu ni wa kwetu sote na wote tutamlea kwa pamoja.
Na changamoto unahisi kwa upande wako kukaa na binti ambaye hujawahi kuwa na maisha na mtu kama huyu ambaye ni mkubwa, lakini pia tayari una mtoto mwingine, unahisi changamoto kubwa itakuja wapi utakapokuwa unaishi na Anna?
Naamini kutakuwa hamna changamoto kwa sababu naamini watoto wote wako sawa. Malezi ambayo nampa mwanangu, naamini na Anna nitampa hayo hayo. Kwa hiyo naamini kutakuwa hamna changamoto. Kama ni changamoto zitakuwepo basi za kawaida kwa watoto ambazo mimi kama mzazi itabidi nizichangamue na kila kitu kiende sawa. Ndio.
Ni jana wakati tunaongea pale, unajaribu kuongea namna ambavyo umepokea picha za watu ambao walikuwa wanarusha picha za Anna mtandaoni, lakini pia kuna swala la Zamaradi Mketema kuweza kuposti ile picha ya Anna, ukasema kwamba ni mmoja kati ya vitu ambavyo vilikupa hasira sana, ukawa huna amani kabisa na lile swala ulilipokea vipi na ilikuwaje?
Yeah. Nilikuwa disappointed, lakini yani kweli picha zile ambazo zinasambaa kwenye mitandao zinaumiza. Kwa sababu kama familia au hata kama wewe kama ulishawahi kumpoteza mtu, sidhani kama unaweza ukakaa tena ukaona tena lile tukio. Ndio maana hata hizi video sijui shooting sijui nini nini, sidhani kama kuna mtu anarudi nyuma anaenda anaziangalia tena. Kwa tunavyoona picha zile, sawa, mtoto, picha ya mtoto iwekwe, feelings za mtu huwezi kuzicontrol, kwa kweli amesikitika, lakini haiki picha ambayo basi mtoto yuko kwenye normal situation, japo kwa sasa hivi hawezi kuwa kwenye hali hiyo, hata kama ni ya jana, lakini haiki picha ambayo hata baadaye mwenyewe akiangalia haizi kuanza tena yale majonzi. Lakini ukiweka picha yuko kaburini, ana majonzi, anakumbatia makaburi ya ndugu zake, hata kama ni wewe, naamini hata kama ni 5 years, lakini bado utarecall tena hilo tukio kwa ajili ya ile video iliyokuwepo na zile picha.
Yeah, okay, nadhani ni jambo ambalo sio zuri. Na vipi unapata vipi picha pale unapoona viongozi wa serikali wanakuja, wasanii mbalimbali wanajitokeza, kwako wewe inakupa ujumbe gani juu ya hili tukio la Anna na wazazi wake?
Kwa kweli tunaendelea kumshukuru sana Mungu kwa sababu kipindi tumekuja kuzika 2 weeks back tulihisi tuko peke yetu kwa sababu jambo ni zito. Tulijiona tuko peke yetu, tuko tu kama familia, japokuwa tulikuwa na Mheshimiwa Ridhiwani, lakini still bado hatukupata joto kama hapa ambapo Anna amekuja kuambiwa hili tukio. Kwa tunamshukuru sana Mungu, tunaomba Mungu aendelee kumgusa kila mtu kwa namna yake ili mtoto huyu tumlee kwa pamoja. Mimi nitasimama kama mama, lakini bila maombi ya watu wengine sitoweza. Bila Mungu sitoweza. Kwa hiyo nitakapokuwa naombewa huku huku na huku, naamini nitaweza.
Na ujumbe wako sasa kwa Watanzania ambao wako mbali wanatamani kufanya chochote kitu kwa ajili ya Anna pia, lakini pia kwa wale ambao tayari wamesharusha zile picha mitandaoni, kitu gani ambacho ungetamani kuambia watu wale?
Ujumbe wangu kwanza kwa watu ambao wako mbali, labda wameona hili tukio, tuombeane. Tuombeane kwa sababu sisi kama familia bado kwetu ni zito, bado kwetu ni kama ndoto, bado hatuamini jambo lililotokea kama kweli imewezekana. Familia moja, baba, mama, watoto wote watatu, bado kwetu ni changamoto, bado kwetu ni zito. Na vile vile kwa wale ambao wamepokea picha, labda tuko makaburi na mpiga picha, tulikuwa mpiga picha ambayo wanahisi kabisa ni maumivu kwa familia. Tunawaomba picha zipo, hata wakifika hapa tutawapa picha. Tutamruhusu ampige mtoto picha ambayo ni nzuri. Watoe zile ambazo ni maumivu kwa familia, na sio kwa familia tu, hata kwa binti huyu kesho na kesho kutwa.
Na kwenye swala hilo la picha, kama mtu anatamani aone picha za baba au mama, anawezaje kuzipata? Kuna wengine ambao wanafanya nao kazi huenda, lakini hawana taarifa kwa undani, yani kwamba ndo huyu ambaye alikuwa anafanya naye, labda mitandaoni, wanawezaje?
Fika nyumbani picha tunazo. Ndio, picha tunazo, tutawaonyesha.
Okay, asante na tunaomba tukutakie wakati mwema, lakini pia poleni sana sana tatizo.
Asante. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.